Kilichotufanya sisi tumekuja kwako leo hii, tuna matatizo. Tena sisi tuna matatizo zaidi ya watu waliokuja katika kliniki hiki ambao wana matatizo. Kwa hiyo shida yetu sisi kubwa, utusaidie tena kwa hali ya hali ya juu.
Matatizo gani tena?
Labda mimi nikusaidie. Matatizo yetu sisi ni kibiashara, sisi tunafanya biashara na tumeanzisha ofisi nzuri na bidhaa za kisasa, ila mahali ambapo tupo tumepakana na watu ambao pia tunafanana nao kibiashara na wengine hatufanani nao kibiashara, na lile eneo tuliopo ni eneo la kibiashara tu, isipokuwa kinachostaajabisha kwamba sisi peke yetu ndio ambao hatuuzi mpaka wao wamalize biashara zao.
Ni kweli kabisa yasemao mwenzangu. Yaani ukizingatia sisi tunafanya biashara yetu kwa kanuni na taratibu za nchi. Tuna leseni, tuna TIN namba. Lakini ukiangalia swala la leseni na TIN namba, manispaa na TRA hawakauki pale kwenye ofisi yetu. Kiasi cha kwamba kama tunaingiza mamilioni. Na ukiangalia baadhi ya wafanya biashara hawana TIN namba, hawana leseni na wala hawajui leseni ikoje. Hawana hata kitambulisho cha shilingi 20,000 kile cha kina cha machinga. Hata hawakijui kikoje, na wanafanya biashara yao bila ya usumbufu. Na kwa kweli wanafunga biashara kwa siku, unapata fedha, unaona kabisa hawa wanafanikiwa. Lakini sisi tunapita kwa njia ya halali, kwa njia zote, hatupati chochote kile kwa siku. Tumekaa kama vile wana wakiwa muda wote tumeshika taa.
Ngoja niwaambie kitu. Unapojiingiza kwenye biashara ni kama umeingia kwenye vita. Biashara ina mambo mengi sana. Wenzenu kabla hawajaanza kufanya biashara wanaanza kutembea, unazunguka huku na huku. Biashara huwezi kufanya hivi hivi. Sasa hao wenzenu mnaona wanauza kwa sababu wametembea. Unaweza ukakuta wamefanya mambo makubwa hata ambao hamwezi kutegemea. Sasa madam mmekuja hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Ni biashara tu au kuna tatizo?
Hakuna tatizo jingine zaidi ya biashara. Tokea jana siku na tutakiwa tufikie siku au leo asubuhi asubuhi, na tukaelewana kabisa asubuhi asubuhi tutawahi ofisini. Wewe umeondoka na funguo mpaka saa hizi nikuja nimekuta umekaa hapa. Dunia gani kama hiyo?
Wewe unataka unikute nimesimama, twende tukapeleke.
Sasa sikiliza. Mimi nipe hiyo ya kuoga na kushiki. Alafu wewe chukua hii hapa na kufukia mbele. Kwa sababu jua kali lote hili unaona linavyowaka. Wakati hili jambo ni la siri, mwisho wa siku unapofukia hadharani, hata wateja wetu wenyewe wanatuona, mwisho wa siku wanakuja kusema sisi tunawaroga. Sasa vitu kama hivi vinatakiwa vifukiwe asubuhi asubuhi au usiku. Usiku ilishindikana. Asubuhi asubuhi tutawahi. Mwenzangu umeondoka na funguo mpaka saa hizi. Fanya kitu kimoja, nipe hiyo, chukua hiyo. Sasa mwisho wa siku hii nitakapofukia, kuna watu wataniona, wataenda kumwambia mke wangu au mke wangu atanikuta, kwa mimi nitapeleka pesa yangu.
Kwa hiyo unampenda mkeo kuliko pesa.
Mimi napenda pesa kuliko mke, kwa sababu nikipata pesa hata mke nikuta.
Kwa hiyo twende sasa hivi twende. Hivi Mbaraka, hii ni siku ya saba. Lakini kila siku hali ni ngumu. Kula yetu ya tabu, lala yetu tabu, vaa yetu tabu, maisha yetu tabu, ofisi matatizo, mganga kichefuchefu, mzunguko wa maisha yetu stress. Yani, tena huyu mganga huyu nimekaa nikamfikiria nikajiuliza, hivi mganga anasema siku 7 mambo yatakuwa mazuri. Siku 7 kweli? Haya, siku ya 7. Yaani hata dalili hakuna. Sasa ni bora yani hata tulivyokuwa hatujaenda kwa mganga. Kweli kabisa. Yaani ni bora tulikuwa hatujaenda kwa mganga kuliko hivi tulivyoenda kwa mganga hapo. Yaani tumeangalia ndio tumeharibu kabisa, tumeharibu.
Jaribu. Sasa hivi kweli huyu atakuwa alikuwa ni mganga kweli huyu?
Bwana Joshua, huu sio muda wa kuwaza hela na wala sio muda wa kuwaza shilingi 1000. Huu ni muda wa kuwaza tutafanyaje mpaka tufanikiwe lengo letu ambalo sisi imetutoa hapa kutupeleka kwake. Kama kwake tumeshindwa, tutafute njia nyingine. Lakini tukianza eti hapa tukae tuanze kulaumiana wakati tulikaa wenyewe tukashauriana tuende kule, ndio itakuwa ileti maana. Na ukizingatia kwamba yule ni mtaalamu ametengenezea watu na wakafanikiwa, ila sisi hatujajaliwa kufanikiwa. Sasa kama hatujajaliwa kufanikiwa, tutafute njia nyingine. Lakini tukikaa tukianza kurumbana rumbana hapa tunapoteza muda na maisha hayatusubiri sisi na muda hautusubiri sisi, maana muda sio rafiki na mtu.
Kwa nini wewe ni mpuuzi sana katika vitu vidogo vidogo? Maisha hayatakiwi kupuuzia vitu vidogo vidogo. Kwa sababu hivi vitu vidogo vidogo hivi unavyovipuuzia wewe kwenye maisha ndio vikubwa ambavyo vinaweza vikakufikisha wewe mbali zaidi. Hata shilingi 50 ya kuheshimu, shilingi 1 ya kuheshimu. Usikubali mtu kirahisi rahisi tu, kiwepesi wepesi anakuja na kuibia kwa fikra zake. Mimi nahisi huyu mganga ni mwizi. Sasa sikiliza nikwambie. Naona nimeongea na wewe kwa utaratibu tu. Tukae tujadili kwa nini tunafikia katika hatua hizi. Ila nagundua kwamba hata na wewe pia uko njama na wewe mganga. Sasa mimi nakwenda kwa mganga. Kiukweli kabisa nakwambia ndugu yangu, mimi nakwenda kwa mganga. Ninampiga, nitampiga.
Bwana Joshua, hapo unaenda mbali na hapo ndo unapokosea. Ili upate kufanikiwa katika maisha yako, jifanye mjinga.
Sasa utakapokuendelea kujifanya mjinga ndipo hapo wajanja wanapozidi kukukalia. Wewe akili huna. Akili huna. Tena wewe ndio unakwambia ni mpumbavu fala, na ndio maana kuendelei. Nakwambia kabisa wewe akili huna. Kwa sababu huwezi kusema kwamba eti oh sijui amewafanyia watu wengi na unanielekezea sauti. Wewe una akili wewe?
Akili.
Wewe nakwambia wewe akili huna. Wewe ukatapeliwa hivyo kipumbavu unaangalia eti akachukua 2000. Oh sijui tuende hela ya sadaka. Unaingia mkono unatoa. Mimi nilikuwa nakuangalia tu. Haya sasa angalia siku ya saba. Una nini?
Sasa kujifanya mjinga na kutoka hapa kwenda kumpiga mwerevu alioerevuka, ili lengo na mazumuni kwa ajili ya kutosheleza nafsi yako, je, pesa utaipata?
Shilingi 2000 ni kubwa sana. Kubwa sana kwangu wewe. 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 Shilingi 2000, shilingi 2000 ni kubwa sana. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja Mbaraka. Mimi sidharau hata senti moja. Umeelewa? Na mtu aweze akaja kuchukua pesa kipumbavu na kijinga eti kwa maneno tu, oh nendeni mtafanikiwa sijui nini siku saba. Siku saba gani? Wapi? Nani alikwambia siku saba? Wewe siku saba umekaa hapa kula shida, kuvaa tabu, kulala shida, mwana nyumba anakusumbua, mke wako na kitoto kinakusumbua. Wewe nakwenda.
Sasa sikiliza, wewe kama utakwenda huko, mimi simo.
Nakwambia, nakuletea kitu nakuja nimekibeba namna hii. Pumbavu wewe. Wewe mjinga ni?
Kama mimi mjinga, hata wewe mjinga, kwa sababu mimi leo tulikaa tukashauriana ili twende kwa mtaalamu. Sasa unachokitaka wewe mimi nishakijua. Yaani unakaa kabisa mwanaume mzima shilingi 2000, shilingi 2000, 2000 kweli wewe? Wewe atakukuta makubwa. Shilingi 2000 sio pesa ya kujinadi kwa mtu. Wewe umetoa shilingi 2000. Kesho na kesho kutwa shilingi 2000 yako itasaidia nini? Wakati watu wakaenda kwa wataalamu wanatoa mabilioni ya mapesa, wanatoa wanyama, wanatoa ng'ombe, wanatoa mbuzi, wanatoa kila mali yao ili wapate kufanikiwa. Wewe unatoa shilingi 2000 utakufanikiwa kweli? Asa maisha hayo. Sasa wewe unalitaka na litakukuta na unalitaka wewe. Bora mimi nikae hapa nipate angalau shilingi 200, mtu akija akinipa, nikipata muhogo na maji ya kandoro, alhamdulillah, hiyo ndio riski yangu. Hiyo riski unaitaka wewe ya kuforce yatakukuta kukukuta.
Yaani mimi wewe siwezi kukuelewa, usiniambie hivyo mimi. Sawa? Yaani mganga hapa hamna kitu, hamna kitu. Yaani nakwambia kati ya wewe na hilo jini lako liloliita siku ile hapa. Chezesha tunguli, chezesha tunguli, ukazungusha zungusha dawa zako, ukazungusha, ukatufanyia vitu, ukatupa, beba, beba, tukabebelea. Ukwenda pale. Ehe, fanya vitu unavyofanya. Hakuna kitu ndo kabisa. Hakuna. Hata hela ya kula tupate. Sasa ni bora hata kipindi ambacho tulikuwa sisi tunamtumikia Mungu, tunamwamini Mungu kwa wakati tulikuwa tunapata hela ya kula, lakini sasa hivi ambapo wewe umetufanyia unani yako ile hakuna, hakuna.
Nikwambie kitu. Unajua kwa nini majirani zenu wale wanafanikiwa? Wametoa kafara.
Sasa wewe kulijua hilo?
Mimi niliwasaidia kutokana na hali yenu mliokuja nayo. Sio, unanielewa? Kama unataka kufanikiwa, toa kafara. Kafara. Hapo ndio kukwambia kutoa kafara, sizungumzie ng'ombe, ndama, kondoo. Kama unataka kufanikiwa, toa damu ya
Ha? Mimi huyo nikatoa damu ya mtu. Haya, hebu huyo mtu gani ambaye mimi naweza nikaenda kwamba nikakamata kwa barabarani, nikashusha chini, nikakata kichwa, nikakuletea bwana mganga, kichwa cha huyo mtu ndio hiki hapa. Hiki hapa kichwa. Atuke huyo mtu gani? Nani?
Toa kafara ndugu yako uliokuja naye. Si unataka kufanikiwa?
Hey. Che. Nikamtoa rafiki yangu mimi ambaye ni kama ndugu yangu, partner wangu. Ah, haiwezekani. Hilo fikiria upya, fikiria upya. Hilo haliwezekani, haliwezekani. Fikiria upya. Huwezi ukabadilisha badilisha hapo ukaangalia mtu mwingine ambaye amekaa vizuri tukamtoa ndio tukafanya hicho kitu.
Unataka kufanikiwa, unataka kufanikiwa.
Ndio maana nimekuja hapa.
Kama unataka kufanikiwa, toa kafara ya yule mwenzio. Hutaki kufanikiwa, toka nje. Na vitu nilikuwa nafanya. Na kazi. Nina kazi hapa nilikuwa nafanya. Nakwambia hivi, kama uko tayari kufanikiwa, nisikilize nikwambie jinsi ya kutoa kafara. Hauko tayari, nyanyuka uende na shughuli nyingine.
Sasa wewe umelala. Ofisi iko wazi. Mimi nimekuja, nimefika mpaka hapa umelala, nimeingia ndani, nimechukua kiti, nimekaa, umelala, tumeachia, umejiachia. Mpaka nakuamsha. Sasa ingekuwa ni mtu mbaya kaja hapa kaiba vitu kaondoka, wewe ungejua?
Yaani umeondoka hapa kwa kosi na kitu cha mganga. Hivi kichwa cha mganga kiko wapi?
Ndio kilichokulaza hapa. Eh? Sasa mimi hapa nakuuliza swala la kulala, wewe unaweza kitu cha mganga cha nini? Mimi mganga nimeamua kumsamehe. Sijaenda mimi. 2000 kitu gani mimi? Mimi kaa nimefikiria nikapigiza kelele na mtu kwa sababu ya shilingi 2000. 2000 kitu. Maana naweza nikaenda pale nikamtia makofi, nikamtia makofi, nikamtia makofi, nikaenda zangu jela. Sasa naenda jela sasa.
Mimi nilijua ile ni bwana tu huwezi kuenda. Wapo ya mchezo ile mashine nini? Nasikiliza. Ngoja nitoke wewe kwa sababu ulikuwa haupo. Mimi bwana natoka. Wewe baki hapa.
Sasa unaenda.
Wewe shemeji yako.
Sasa kama ufika kule la kula una.
Najua mwenyewe huko huko bwana.
Endelea kulala.
Ila pale juu pale ndio achana nayo.
Inagongana sasa kitanda.
Sasa mume wangu ulivyokuja kukaa hapa kitandani na hujanipa hata chochote, yani hela ya kwenda kununulia chochote. Unamaanisha nini?
Hapa nilipo mke wangu sina hata mia.
Kwa unataka kuniambia na leo tunalala ndio?
Ila leo toka mimi na rafiki yangu tumeenda kwa mtaalamu. Tumepewa dawa hapo. Inawezekana kwamba akabadilika.
Hivi mume wangu, maisha haya mpaka lini lakini? Mimi mbona nimeshachoka? Eh? Na kama vipi si ni heri nirudishe tu nyumbani kwetu.
Haya, umeniambia masuala kwa mtaalamu. Kwa hiyo ina maana kwa mtaalamu umeenda na rafiki yako, si ndio? Yaani mume wangu hapo ndo unapokosea wewe. Hivi unajuaje kama yule ndo mwenye magundu? Yeye ndo anayekusababishia hali iwe ngumu kiasi hiki. Sisi tunalala hapa nje. Una uhakika naye kule kwake analala njaa? Eh? Tangu ulivyoanza kufanya naye kazi tu yule bwana, ndo mikosi na balaa humu ndani ya viishi.
Sasa maswala na kwamba nimeenda na mwenzangu na maana unahitaji niende peke yangu kwa mtaalamu.
Hilo sio swali. Yaani hilo ni jibu. Tena kesho asubuhi na mapema. Unyanyue zokoto zako uende kwa mtaalamu. Mimi nimechoka baba, nimechoka. Yaani ninakuvumilia tu kwa sababu nakupenda. Ingekuwa hivi hivi. Asubuhi kesho na mimi ningebeba vilago vyangu na kurudi.
Ehe, mbona kuja mwenyewe vipi? Mwenzako akuagiza.
Hapana, mwenzangu hajaniambia. Na wala hajui ujio. Ukiangalia kiumri ni mdogo sana, lakini ukiangalia kwa muonekano ni mtu mkubwa. Maisha jinsi yanavyopiga na maisha magumu, utafikiri kila asubuhi na ramba ndimu, sura imelikauka. Kikubwa lakini kilichonileta kwako, nataka uangalie nyota kati ya kwangu mimi na wewe mwenzangu, kwa sababu naona najituma sana, lakini bado mafanikio hamna. Kwa nataka nitazame nani mwenye nyota kali zaidi kati ya mimi na mwenzangu. Hilo ndio kubwa ambalo limeleta hapa kwako.
Kwanza kabla hujafika hapa, nishaangalia. Sasa na kuhusu suala la nyota, nyota yako na rafiki yako zinashabiana.
Sasa mtaalamu, kama nyota yangu mimi na mwenzangu iko sawa, sasa kwa nini hatufanikiwi?
Unajua kwenye maisha ukitaka kufanikiwa kuna vitu inabidi uvifanye. Kila mtu unayemwona amefanikiwa kuna jambo nyuma yake. Huwezi kufanikiwa hivi hivi. Kama unataka kufanikiwa kuna sadaka, kuna kafara.
Sadaka mimi kila nikienda msikitini natoa, kila nikienda ibada alasiri, adhuhuri, isha natoa sadaka. Sasa sijajua sadaka gani ambayo unaitaka wewe au unaisemea wewe.
Kama unataka kufanikiwa vile unavyotaka wewe, inabidi utoe kafara ya mtu ili ufanikiwe vile unavyotaka wewe.
Sasa mtaalamu, nitoe damu ya mtu wakati kuku mwenyewe tu namchinja kwa sababu tu nimeamrishwa na Mungu nichinje, ni haki yangu. Sasa leo hii naenda kumchinja mtu, naanzaje mimi kumchinja binadamu mwenzangu?
Swali zuri sana. Unajua ulivyoniuliza swala la nyota, kwamba nyota zenu zinafanyaje, zinashabiana wewe na mwenzio. Sasa ili wewe ufanikiwe, kwa sababu nyota zenu ziko sawa, inabidi umtoe yule mwenzako.
Kweli la kukunda na ubaya. Hilo ni swala jingine.
Ukitaka kufanikiwa utakufanikiwa.
Nahitaji kufanikiwa ndo wangu.
Mwisho wa siku hayo ni maisha yako.
Unajua unapoambiwa kuna kafara la kuku au mbuzi, unajipanga kipesa. Lakini unaposikia kuna kafara la mtu, unajipanga kwa roho mbaya. Sasa swala la roho mbaya ni swala jingine na swala la pesa ni swala jingine. Sasa mimi nilijipanga kuja hapa nikajua labda tutaagiza kuku, sijui mchele mweupe, sijui mchele sijui wa nini, utaagiza kuku, angalau utaagiza nazi mbili, tutengeneze vitu hapa watoto wale, ndio ni sadaka. Kumbe sadaka ya mtu. Hilo naomba nijue. Nitafakari kwanza, alafu nitachukua hatua, nitakuja kwako. Na hakikisha sipotezi muda, ikiwezekana kama kesho au kesho kutwa nitakupa jibu sahihi.
Jaribu kusaidia. Yaani ni wewe tu kuamua maamuzi. Alafu masuala mengine nitakwambia sasa tuna yaani ratiba gani tutakayofuata baada. Alafu sio jambo gumu.
Joshua, mimi mpaka sasa sielewi kabisa formula ya maisha yetu inakuwaje. Kiasi cha kwamba mimi nafikiria yani ikiwezekana nitoke hata nje ya nchi hii, eti kama kulikuwa na visa.
Alafu ukishafika huko hali ikawa kama hiyo, unaweza kwenda kalikali. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida ongeza maarifa. Sasa au maarifa yako ya kwenda nje ya nchi bado hayatoshika. Kwa nadhani Mungu alikosea kutupa hichi ambacho tulikuwa nacho. Sasa cha kufanya kitu kimoja ambacho mimi nimekaa na kukifikiria hapa hapa ulipokuwa unaongea hapa.
Mimi nahisi kwamba ni jambo zuri sana kama tukiwatafuta wachungaji. Tunavyo wachungaji, tunabariki biashara, tunaziombea, tunafanya miujiza, tukawajaribu. Hao wametenda miujiza, tuone bado tutakuwa na hizo nuksi.
Bwana Joshua, kwa sasa mimi nipo tayari kwa lolote, chochote kile ambacho kitasababisha biashara yetu kwenda mbele, afya zetu kunawiri, familia zetu kustawi, kwa sababu kwa sasa kuna hali ngumu sana na hii sio kusudi la Mungu kwamba tuleta vijana kwa ajili ya kutafuta. Kama itawezekana hivi tufanye basi haraka ili angalau nipate tumaini la mwaka mbele.
Karibuni sana. Nawasikiliza kutoka kwenu.
Mtumishi, tumekuja kwako shida sana. Sisi ni wafanyabiashara ambao tumeanzisha biashara yetu sawa, lakini biashara ile imekuwa na majaribu mengi sana mtumishi. Tunauza kama hatuuzi, tunataraji mafanikio lakini hatufanikiwi. Nikisema tunauza kama hatuuzi, lakini kwamba tunafanya biashara isiyokuwa na matunda. Basi ni aheri tungekuwa tunafanya biashara ambayo ina matunda hata ya kuchumia tumbo, lakini hata ile ya kuchumia tumbo hakuna, hatuuzi, hatupati chochote. Yani imekuwa kama vile sisi na wale ambao wapo nyumbani tu tumekuwa sawa. Inauma sana, lakini tumshukuru Mungu kaweza kutupa ule upeo wa kuweza kutambua kwamba tuje katika nyumba yake, nasi tutampata kiongozi wake atakayetuongoza vyema. Na ndio maana leo hii tuko hapa kwako mtumishi, nakuomba sana tafadhali tusaidie. Wewe ndio mtumishi wa Mungu, tusaidie, tusaidie mtumishi.
Iko hivi. Mimi sina mamlaka ya kuwasaidia wala sina nguvu yoyote ya kuwasaidia. Sema labda Mungu aweze kuwasaidia. Mimi Mungu ameamua tu kunitumia kama moja ya chombo chake kwa ajili ya kufungua vifungo mbalimbali ambavyo vinawatesa wanadamu kila itwapo leo. Nashukuru Mungu kwamba amenipa hiyo mamlaka na nguvu na uweza. Lakini pia niseme jambo moja, au niwapongeze jambo moja. Mmechagua fungu lililo jema, kwamba mmeamua biashara yenu kumkabidhi Yesu, kwamba muanze na Mungu na muweze kumaliza na Mungu. Na nina hakika kwamba kama mmeamua kumkimbilia Mungu kwa moyo wa dhati kabisa, Mungu wangu wa mbinguni hatowaacha kamwe, bali atawatetea na atawapigania, na kusudi lake litaweza kutimia kama neno lisemavyo. Amen. Lakini pia niseme kitu kimoja, au pia niwakumbushe jambo moja. Ni jema na muhimu sana katika maisha, na ili sio kwenu nyinyi, hata kwa wengine. Je, mnamtolea Mungu fungu la kumi katika biashara zenu?
Mtumishi, swala la fungu la kumi tunatamani tutoe tena zaidi ya hiyo fungu la kumi, lakini ndani ya mifuko yetu hakuna hata senti moja. Lakini kama tutaweza kufanikiwa hilo tunalolihitaji, basi swala la kutoa fungu la kumi ni swala jepesi sana kwetu.
Mimi simaanishi kwamba labda nahitaji pesa kutoka kwenu. Mimi sio kama wale watumishi ambao wanasema kwamba njoo pokee muujiza, njoo pokee uponyaji, lakini unapangiwa kiwango cha gharama ambacho unatakiwa ulipe. La asha. Biblia mimi imesema wazi wazi, mmepewa bure na mtoe bure, nami nimepewa upako bure na nitatoa bure. Sitaki pesa kutoka kwenu.
Lakini huu ni utaratibu na ni kanuni ya Mungu mwenyewe kwamba ni lazima mutoe fungu la kumi, kwamba katika kila kipato unachokipata iwe kwa siku, mwezi au wiki, lazima utoe fungu la kumi. Na maanisha kwamba wewe una uwezo wa kupata hata 1,000 huli unakula, ni kwamba unapata hata 1,000, 2,000. Mungu anataka katika 1,000 umtolee fungu la kumi ambao ni shilingi 100, na kama 2,000 basi mtolee 200, 10,000 mtolee 1,000. Hiyo ni ya Mungu, sio ya kwako. Hiyo ni ya Mungu, kwa sababu unapotoa fungu la kumi, Mungu analinda mali zako, Mungu analinda watoto wako. Sasa mara nyingi unapokuwa nacho kidogo, unaweza ukawa mwaminifu ukamtolea. Ukiwa na kipato cha 200,000, 300,000 ukamtolea, kutoa 30,000 sio shida. Lakini Mungu anapokuja kufungua na kukubariki milioni 5, alafu unaambiwa utoe fungu lake la kumi ni shilingi 500,000, hapo ndipo wanadamu na Wakristo wengi sana tunafeli. Unaona kwamba hii elfu hii 500,000 naenda kumpa mchungaji. Umpi mchungaji, unampa Mungu, kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo Mungu ameagiza kwamba lazima umpe fungu la kumi. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tuwe waaminifu sana katika hilo. Labda tu mimi niwaambie kwamba niko tayari juu ya hitaji lenu, nitaomba na Mungu wangu hajawahi kushindwa. Nimewaombea watu wengi sana wamebarikiwa. Yuko mtu mmoja mfanya biashara mkubwa sana anaitwa Hakimu Igembe. Alikuwa maskini, lakini kwa kuwa uaminifu wake na alifuata hiyo protocol ya kutoa fungu la kumi, kadi ya siku alianza na mtaji mdogo 50,000, kaja 200,000, na akawa anishirikisha mchungaji anakuja Hakimu, mchungaji nimepata 500,000, namwambia toa fungu la kumi, 500,000 lazima ije madhabahuni pa Bwana, na akawa mkamilifu. Anasikitika lakini anatoa, na Mungu akambariki. Sasa hivi Hakimu anaendesha magari. Alikuwa maskini zaidi ya nyinyi, anaendesha magari na biashara yake imekuwa kubwa kubwa. Watanzania wanaanza kumjua na hata vyombo vya habari vinamzungumzia. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mungu ambaye amemtendea Hakimu, hata nyinyi ataenda kuwatendea. Sitaki nitolee mifano kwa wafanya biashara wengine, namtolea mfano huyu ambaye nimeanza naye hapa kanisani na amekuwa mfano wa kuigwa. Mimi niko tayari, nitakuja sehemu yenu ya ambayo mnaifanyia biashara, na ninaamini kwamba Mungu ataenda kufanya. Nitaomba, nitashusha upako ambao Mungu amenipa, atakwenda kufungua.
Hii ndo ofisi mchungaji. Na eneo husika ndo hili kama unavyoweza kuliona.
Sasa hili eneo mlitafuta wenyewe au mlitafutiwa?
Dalali.
Mkapaona na mkalizika nalo kabisa, kwa sababu mimi nikiangalia hii location si nzuri sana kibiashara, kwa sababu ni frame ziko ndani ndani, ni vigumu sana wateja kuwafikia kulingana na biashara yetu.
Vizuri kabisa.
Unaona, ndio maana nimeuliza hivyo. Lakini hapa ndipo tunaporudi katika maandiko kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na hichi kimewafanya watu wengi sana waangamie kweli, kwa sababu haya maeneo si mazuri kabisa kibiashara. Inawezekana wakati unaamua kufanya hii biashara pia kumshirikisha Mungu na kuomba ushauri.
Kwa hiyo ina maana hauna sababu ya kuomba.
Simaanishi, ila inapobidi kuwashauri lazima niwashauri, ili next basi muweze kufanya maamuzi mazuri. Hivyo hili ni eneo la biashara au ghetto? Kwa sababu naona kuna nguo, alafu pia kuna harufu naisikia sio mzuri inatoka katika hizi nguo. Sasa haya mazingira hata mteja inakuwa ni ngumu sana kuelewa kwamba hapa ni biashara ya mitumba au spia za magari. Hii ni ofisi au kitu gani?
Hii ni ofisi. Ni ofisi ya mtumishi. Na kuhusu hizi nguo unazoziona hizi ni kama siku mbili tatu tu hizi tu hatujazifua, kwa ndio maana unazikuta hapa, na pia hatujafungua. Kwa hiyo hii ni ofisi.
Mnafua lakini kwa sababu
Na huwa hazikai hapa. Hazikai.
Sababu unajua japokuwa tunawafundisha mambo ya kiroho lakini pia ya kimwili ni muhimu. Mnatakiwa muwe wasafi. Kuna harufu mbaya. Vikwapa vinanuka kwenye hizi nguo. Lakini pia Biblia imesema kwamba kila waliomkimbilia Bwana wala hakuwaacha kamwe wakiaibika. Kwa hiyo Mungu wangu ni mwaminifu. Mungu wangu ni mwaminifu. Lakini kingine ni kwamba lazima nanyi muwe na imani katika kila ambacho tunachokiomba. Imani pasipo matendo sawa sawa na bure. Kwa hiyo imani iambatane pia na matendo. Amen. Basi mimi nitakwenda kuomba na Mungu atakwenda kufungua milango ya baraka katika biashara yenu. Mungu atakwenda kuleta wateja kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, na atawaleta mahali hapa na biashara itaenda kufanyika kama mlivyokusudia. Amen. Amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen. Amen.
Amen.
Amina. Basi kwa moyo wa dhati kabisa tukiamini kwamba Mungu wetu anaweza, nitaomba tufumbe macho ili niweze kuomba Mungu na Mungu wangu akaweze kufanya kitu juu ya biashara yenu. Amina. Basi na tuombe. Baba, tunakushukuru mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Ni majira mengine tena Bwana, ninapokwenda kulitia jina lako, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote. Angalia Bwana, wajoli wako wamekukimbilia wewe, wakiamini ya kwamba msaada, hakuna msaada mwingine bali ni msaada utatoka kwako. Basi nami Mungu, kwa mamlaka ulionipa, ninalitia jina lako lenye nguvu na mamlaka juu ya biashara yao. Baba, nenda ukafungue kila aina ya milango ya baraka, e mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Horiko sikarabu.
Sawa, nimekusikia, lakini ni heri ungeniacha mimi niende South. Sasa hivi mwenyewe sasa kwa nishaanza kutoboa. Kuliko kwanza kunipeleka eti kwa wachungaji. Mchungaji mwenyewe hana muonekano, mchungaji yenyewe kama sisi. Anaonekana njaa tupu. Wachungaji yule mpaka waende Nigeria, warudi hapa na wanakuwa na miujiza. Lakini mchungaji huu wa kukaa, mtu anadundumua tu yeye mchungaji anaanza kuwatengeneza watu. Huyu bwana kapona kwa kiwete, sasa hivi anatembea. Sijui alikuwa na rovurovu kwenye shingo, sasa hivi kapona. Na watu wamekaa wanatoa ushuhuda wa uongo, ili mradi tu mchungaji apate kula. Ndio wachungaji wale ambao tumewakuta wanakuja. Wameshusha maombi, kama ndo kashusha maombi au kama ndo katabanya, sijui mwenyewe. Kashusha alipomshusha. Hakuna kitu. Ndo kwanza karibu. Na sisi akili zetu zililala tukategemea yale maombi yake. Sasa ni yeye tungekaa tukamtegemea Mungu. Huenda tukapata. Maana sisi akili zetu zilikuwa tunaelekea kwake. Lakini tumekaa tunategemea maombi kutoka kwa mchungaji. Mchungaji yenyewe fake. Sababu wewe mchungaji kama unakutengeneza tu. Mchungaji akachukua koti akaweka kwa mchungaji kaja hapa na Biblia, anajua neno lake moja mbili. Ukiomba upewe, sijui ukikataa nini, akuja hapa ifanyie mchungaji, anashusha maombi, lakini maombi hamna kitu.
Nimekusikia ongea, elewa. Lakini mara nyingi kwamba mtu anapokuwa anaongea ana ufumbuzi wa jambo. Sasa haya, wewe umeongea mchungaji haelewi, mchungaji hatambui, ina maana kwamba wewe tayari umeshajua kwamba ni kitu gani ambacho unataka wewe kukifanya. Sasa hebu niambie, wewe umefikiria nini cha kufanya katika hili?
Umenipa swali zuri sana ambalo kwa nategemea ndio utaniuliza. Na kwa sababu una upanuzi mkubwa wa akili ukafikiria lile ambalo nafikiria mimi utaniambia. Sasa mimi nilichokaa nikafikiria mleta ustazi. Na jambo ambalo nilifikiria muda ila nikashindwa tu kukwambia, maana sijui kwa sababu napotea kwangu. Mleta ustazi. Na ustazi tunamwamini ni mashine. Ikija hapa kama kuna mkono wa mtu, mtu kaweka vitu vyake ndani ya ofisi hii, kaja katupia, analeta kijicho na roho mbaya, kwa kula wallahi tutafikia. Kwa sababu ile mashine ikianza kusoma hapa, ikija ikaweka na vitu vyake hapa, tutafanya kazi sisi usiku na mchana. Muda wa kupumzika itakuwa hatuna na muda wa kula itakuwa hatuna.
Unacheka kwa sababu unaona kama masiara, ila hiyo ndio ukweli wenyewe.
Mimi sina shaka. Labda tu nikwambie kwamba chochote ambacho wewe unahisi kwamba kinaweza kikafanyika na kikaleta tumaini, kikaleta mafanikio, kikaendana na ndoto zetu na mihangaiko yetu na shida zetu ambazo tunazoteseka nazo, niko tayari kifanyike kama jinsi inavyotakiwa.
Kama hapo awali nilivyozungumza kwamba hapa riziki kwetu ni haba, biashara hakuna. Tukakaa tukafikiria kwamba tuende wapi? Tukasema hapana, sisi tuna maulamaa. Hata vitabu vinasema akrimu ulama faman akramahu man akrama Allahu wa rasuluhu. Tuwakirimu wanazuoni, mwenye kuwakirimu wao ndio anamkirimu Mwenyezi Mungu na mtume. Ina maana wanazuoni wana nafasi kubwa sana katika imani yetu. Nikaona kwamba tutakapoenda sehemu yote itakuwa sawa sawa, tunatoka mipaka ya dini, tunatoka mipaka ya imani yetu. Kwa hiyo sasa tuchukue mtu aje atufanyie kisomo, atufanyie dua, ili mradi mambo yetu yawe mepesi. Isije kale mambo ya ishtadda bihi fi yaumi asifi la yaqdiruna mimma. Nikaona haya sio kwamba tutakuwa tunafanya jambo ambalo kama ni vumbi tunapeperushwa na upepo, itakuwa haleti faida yoyote. Tukaona tukuletewe.
Hamjakosea, nimefanya vyema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kwa ajili yetu na yeye ndo anatupigania sisi, na mmepita njia ambayo yeye mwenyewe ametuonyesha tunatakiwa, wanadamu wote tunatakiwa tupite njia ambayo iliyonyooka. Kwa hiyo hamjakosea, mmefanya vyema. Basi ni jambo la kumshukuru Allah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa riziki yake, na yeye akiamua kuichukua riziki yake anaweza kaichukua kwa dakika sifuri. Basi tunaomba tusome Ikhlasi 3 na Suratun Nasi 3, basi Mwenyezi Mungu atafungua shani yake.
Hivi shehe, nikuulize kitu.
Naam.
Hivi hii sura ambayo unataka kusoma wewe hapa, unavyoona ndio inaweza ikaleta riziki ile eneo hili?
Ni kweli. Hizi sura ambazo tunazosoma sasa hivi zinaweza zikafungua riziki na pia zinaweza zikafukuza kama kuna kitu chochote mwanadamu amekuja amekiweka katika maofisi yenu, basi lile jambo halitoweza kuwafanyia nyinyi msikose riziki kwa sura ambayo tunatakiwa kuisoma sasa hivi. Nadhani mmenielewa. Al-Fatiha.
Amina, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad.
Mume wangu, mambo mengine sio ya kuongelea ndani, kila mtu anasikia, ndio maana nimekuita hapa.
Unanikera bwana. Kutoa mzoga mzoga mpaka huku bwana. Ehe, nilikuwa nasema.
Wewe juzi hapo umeniaga unaenda kwa mganga, lakini tangu umerudi hapo hujaniambia chochote.
Nimesikia kwa mganga. Mganga nako nimekutana na changamoto nzito, tofauti hata nilikuwa nafikiria. Yaani nilifika kule nikaamua ili nipate mafanikio nitoe mwenzangu msukule.
Sasa mume wangu, mbona kitu kidogo tu hicho? Kumtoe msukule. Hivi wewe unaridhika na haya maisha tunayoyaishi? Maisha yenyewe magumu. Kila siku mimi nafanya kazi ya kuhangaika kuja kuchota maji kisimani. Yaani kumtoa msukule tu unashinda.
Mke wangu, kumtoa mtu msukule ni kazi, tena ni kazi nzito, haswa mtu ambaye unafahamiana naye, unashindana naye. Yule mtu sio kuku yule. Kumwaga damu ya mtu inataka moyo, inataka ujasiri, inataka kujipanga. Ndio maana siku zote sijakwambia, nikaa bado natafakari na bado sijapata jibu.
Mume wangu, unatafakari nini? Mimi nataka kuishi maisha mazuri. Hivi hebu niambie, kila siku nachota maji kisimani, hata shilingi 100 zinakukosa za kulipia maji nyumbani. Unaridhika nao maisha au unaridhika mimi ninavyoishi hivi?
Hapana, siridhiki, ndio maana nipo katika kutafuta. Lakini kwa sababu ushaniambia na kule nimeambiwa, hebu endelea, hebu niache kwanza niendelee kutafakari ili nipate jibu sahihi. So ni naweza nikakurupuka hapa afu nikaamua maamuzi magumu afu nikajikuta naingia kwenye ajali na mafanikio yenyewe yatopata.
Utatafakari mpaka lini lakini? Basi huko kisimani maji utakuwa unakuja kuchota wewe.
Tutachota sote, lakini kwa sasa niachie kwanza. Na najua utachota maji, kuna siku utachota maji nyumbani. Lakini hapa kwenye mafanikio lazima tukafikirie, sisi tukakurupuka. Kutoa roho ya mtu ni kazi nzito, ingawaje inawezekana.
Mbona unataka unyonge unyonge ndugu yangu vipi?
Nafikiria kusema kwa kiasi. Unajua mimi muda wote akili yangu inatokea mfano.
Fikiria shehe. Shehe, shehe. Shehe ubwabwa. Shehe mnafiki. Kichwa kidogo, lemba kubwa. Pua ndefu, domo pana. Kidevu mzuzu mno. Maneno mengi. Nasema maharage yameweka kwenye kikaango. Na mimi nilikuwa naangalieni tu. Wewe shehe gani hata alifu ndo kaishia. Yaani alifu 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 alifu. Namwangalia tu. Maneno anachanganya sijui ya Kihindi yale. Basi nikati moshi unaruka. Shehe shehe shehe. Kiko wapi alichokifanya? Kiko wapi?
Unajua kuna kashfa nyingine ambazo na kashfu maneno wanazuoni. Maneno anasema akrimu ulama faman akramahum man akrama Allah wa rasuluhu. Wakrimuni wanazuoni, mwenye kuwakirimu wao ndio amkirimu Mwenyezi Mungu na mtume. Wewe unaenda kuwadharau wanazuoni, unategemea nini? Na hapa sasa ndio napata picha halisi kwamba mchungaji alikuwa yuko vizuri na ukisha anakuja yuko vizuri, isipokuwa sisi imani zetu ni haba chache, zinahitajika kusafishwa. Kwa uchache wa imani yetu ndio mwanzo wa kupata hasara na kutopata mafanikio katika jambo na papara za maisha kupata nazo.
Wewe na yule nani mnafiki? Sasa ndio nimegundua kwamba wewe ndio baba wa unafiki. Yaani wewe ndio mnafiki namba moja, alafu anafuata yule mwenzako yule mwenye leba kubwa. Wote wanafiki, wote wanafiki watu. Na hapo unafiki huu utakupeleka pabaya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ukiongelea kwamba huyo mwanazuoni wako huyo ndio mimi nimemkashifu. Wewe uliongea nini kuhusu yule mchungaji? Ina maana haukumbuki kama wewe pia ni mnafiki? Acha unafiki. Kwa yule mchungaji Yesu mwanazuoni. Yule sio mtumishi wa Mungu. Nimekaa nikakuangalia nikasema huyu subiri tuendelee kuwaleta hapa. Wanafiki.
Na tusipokuwa makini tutazidi kupata hasara. Lakini sasa hivi kwanza naomba uniache kwa sababu nina mawazo makubwa.
Wale mbinu mpya, mbinu gani ulionao mpya wewe? Kama sasa hivi unaenda kuleta mchawi katika nyumba hii. Wewe una mbinu mpya hii? Umeshaishiwa mbinu zote. Hapo ulipo mweupe kama karatasi la
Ukinitizama unanionaje? Mbona unanidharau hivi?
Wewe nikikutazama chini mpaka juu mtoto wewe na kuona umefanana na mama yako kabisa, mke wa babako kabisa. Hamna ulichoachana nacho. Ati ukipita kama ungekuwa unaagizwa chumvi saizi mimi nimekaa hapa na kuangalia tu mtoto anakuita.
Naona unakitarika kama visa. Lakini laiti kama ungekuwa unajua kijacho mbele yako.
Mimi nikuite baba wewe. Wewe. Mimi wewe. Mtoto mlaini kama wewe, mtoto mwenye jicho dodo kama wewe, mimi nikakuite baba wewe. Ha. Kutetereka kwingi kwa maharage, kurukaruka, kurukaruka, kurukaruka kwa maharage kule kurukaruka ndio kuiva kwake. Sasa wewe endelea kurukaruka, ndio hivyo unavyoiva. Wewe unaruka mimi nachochea kuni. Wewe unaruka mimi nachochea kuni. Wewe unaruka mimi nachochea kuni, mwisho wa siku unaiva. Kinachoendelea ni kukuunga na kukula. Kinachobaki kutupa chooni. Unaanza kumuka. Sasa nakwambia ungejua ulichokikalia, ungeendelea kukizungushia. Tena ungekizungushia vizuri barabara. Puzi wewe. Wewe unanizungushia zungushia mimi maneno mimi. Wewe unanifahamu mimi vizuri wewe? Ha.
Na hapo mfupi sana ngeendelea kuweka katika maisha. Wewe cheka kwa dharau.
Mwenzio kaenda wapi?
Mwenzangu amesafiri. Anarudi. Amesafiri tokea juzi na amesema atakaa kama wiki moja na nusu hivi.
Mbona simu yake haipatikani? Simu yake. Sasa mbona duka limeisha hivi? Eh? Bidhaa zingekuwemo, ningesema bora nichukue hela yangu. Sasa bidhaa, hata bidhaa hamna.
Hata mwenyewe sikufahamu tunakuona leo. Wanaposema sijui bidhaa, duka, sielewi.
Sasa mwenzako atakufahamisha mimi ni nani. Sasa hivi miezi miwili na siku 15. Tulikubaliana miezi miwili. Na mimi pesa yangu, yani chezea kitu kingine, usichezee pesa yangu. Mimi kwenye pesa sina masiara kabisa. Mwenzie anajua yule. Sasa akija mwambie natoa siku hizi 3. Asiponiletea hela yangu nitafanya kama ambavyo tulikubaliana. Sitaki masiara kabisa kwenye hela. Alikuja mikono nyuma. Sasa hivi anaanza kunikimbia. Sasa nitafanya kama tulivyokubaliana. Alafu nione kama ataishi.
Joshua. Joshua. Yangu, mbona unaulizwa kwa mikwara namna hii? Kuna kipi mbona anazungumza sijui miezi miwili, mara unaongeza siku 15, mara anakupa siku 3. Duka linafilisika ila yake arudishe na yeye ajaribiwi. Maneno ya vitisho. Sasa
Yule jamaa bwana ndo alionisaidia, amenisaidia sana. Hiyo ilikuwa hivi.
hela ya hapo.
Sasa
Milioni 1. Nashukuru. Sawa, sasa nisikilize. Mimi kwenye mambo ya pesa huwa sitaki mambo yangu. Yaani pesa yangu mimi inakuwa kwa uhakika. Sasa sitaki twende kuandikishana kama walivyosema, oh twende kuandikishana sijui kwa mjumbe, sijui serikali za mitaa, sijui wapi polisi. Haya mambo mimi sitaki. Ukiona hiki hapa inabidi uweke hapo.
siki tena.
Huyu ndo askari wangu mimi. Sasa unauliza nini? Kila mtu ana mlinzi wake. Sasa huyu ndo mlinzi wangu kwa masuala ya fedha.
Kwa hiyo mwanangu umenipa pesa lakini hauamini kama mimi nitairudisha.
Hapa inabidi uweke hapa. Kwamba unachukua pesa hizi baada ya siku kadhaa utarudisha. Usiporudisha mimi napasua ili buyu na wewe unapasuka.
Hiyo mbona jambo dogo sana. Mimi najiamini narudisha kwa kama niko hapa hapa mimi na
Basi inabidi shika alafu rudia maneno yako. Usidondoshe lakini.
Kwa hiki
Yaani wewe urudie maneno nitakayokuwa nakwambia. Taja jina lako, mimi fulani, mimi fulani. Ah, wewe usiangalie. Yaani ukizingua tu mimi napasua. Ah. Pesa yangu mwanangu, sitaki mchezo mchezo kwa mambo ya pesa. Ah. Taja jina lako.
ni Joshua Rashid.
Chukua milioni 1.
Nimechukua milioni 1.
Inabidi nirudishe ndani ya mwezi mmoja.
Inabidi nirudishe ndani ya mwezi mmoja.
Tokea nimezingua.
Tokea hivyo ikitokea nimezingua.
Kibuyu kipasuliwe wewe ufe.
Kibuyu kipasuliwe wewe ufe.
Sio mimi bwana. Mimi nakufaje mwanangu? Unaanza kunizingua. Yaani wewe hapo unachukua hela, kishike sogeza hapa mwanangu.
Ikitokea nimeshindwa kurudisha hiyo hela, wewe kibuyu upasuliwe, mimi hapa nife.
Hapo sawa. Maliza.
Sasa ndo unaenda ndani huko nakipasua. Mimi hela yako nakurudishia.
Nataka hela. Nikizingua tu mwanangu, kafara.
Sasa kibuyu kinafanya kazi.
Mbona nani? Unafikiri kuna mtu anatoa hela hivi hivi sasa hivi?
Pole sana mchungaji. Najua kwamba hili janga ni sote na yote kwa sababu wewe unataka tusonge mbele kimaisha. Ingawaje haujanishirikisha. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu janga lishakuwa kubwa. Na hali zetu ndio hizo unazoziona. Na jamaa ndio huyu katoa siku tatu.
Mimi nafikiria kwamba kama kulikuwa na uwezekano lazima hata 500,000 mahali tukaweza kulipalipa kidogo kule, na yeye tutamrudisha taratibu, tutakuja tutamaliza.
Mpata wapi mtu akutupa 500,000 saa hizi na hali zetu namna hii? Eh? Ikiwa ile hakula tu nyumbani yenyewe inatushinda, tuende tukatafute 500,000 tunaipatia wapi? Hapa tutakuwa tukae tutafute mbinu mbadala ya kumaliza hili tatizo, lakini sio kukopa mtu kumwomba mtu. Na hakuna kazi ya kufanya tukapata 500,000 kwa siku tatu kwa mitego yetu sisi. Hamna. Na vifaa vyenyewe vimefungwa. Ingekuwa light kama vifaa vipo vya kutosha tungeuza hata kwa bei nafuu kwa wenzetu. Ingawaje turudishe hela watu tumpeni tuishi kwa amani. Lakini
Nimekuita hapa. Najua kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kuongea sehemu nyingine, lakini dhumuni la kukuita ni kutaka ufahamu haya. Siku ile pamoja na malumbano yote, ila kwa mganga nilikwenda, na ule mganga alichoweza kukisema, ili tuweze kufanikiwa ni lazima nikuue.
unamaanisha nini? Na maana unataka kuniua?
Yaani ungelikuwa ni mwanamke, ungelikuwa Hidaya. Yaani mtoto mjinga sana. Kwa nini unadakia dakia maneno? Nani aliyosema kwamba hapa nataka kuua? Maisha yetu ni magumu sana. Kila tunachokifanya sisi tunakifanya katika mateso. Kula, lala yetu ni hatari. Kila sehemu tunadaiwa. Na kwa kipindi kama hiki watu wenye madeni ndio wamesimama kama wamesimamishwa. Huja kwa kasi kama mama wanamiminika. Tunapumulia wapi sisi? Kiukweli kabisa nimefikiria na kuamua mwenyewe katika moyo wangu. Mimi nife ili mafanikio yapatikane.
Kama swala kwa mganga, hata mimi nilikwenda na alinieleza kama alivyokueleza wewe. Sikuwa na sababu mimi ya kuamuzi wowote, kwa sababu wewe sasa hivi ni ndugu yangu, na sikuwa na sababu za kukwambia lolote kwa sababu niliona ni upuuzi. Sasa sielewi wewe unavyozungumza eti unataka kujiua, wakati uwezekano wa kukuua nilikuwa ninao mimi, lakini nilishindwa kukuua. Wewe unawezaje wewe kujua mwenyewe?
Inabidi ukifika wakati watu waishi kama watoto wadogo, aliye mkubwa na awe mdogo. Hivyo unahisi ni nani aliye bora kati ya yule anayekaa mezani kuketi kwa ajili ya chakula au yule anayeandaa na kumwandalia yule aliyekaa mezani kwa ajili ya chakula? Siwezi kuendelea kuishi hivi. Magumu yangu ninayajua mwenyewe na mengine wewe uyatambue hata kwa nani rafiki yangu. Baba utafuta ili mwanaye ufurahi. Baba anaposhindwa kutafuta mwanaye afurahi huumia zaidi. Lakini mtoto huwa hayajui machungu ya baba punde anapokosa, ila anaijua faraja ya baba punde anapompa tu. Basi ukifika wakati na watoto nao wajue uchungu wa baba anapokuwa amekosa. So kukwambia ili kusudi unisaidie kifo changu, ila nimekwambia ili uweze kumiliki kafara yangu. Punde ninapokufa mimi, kile kinachopatikana basi uweze kulea familia yangu, uweze kuangalia ndugu zangu, muangalie baba yangu, muangalie mama yangu, uangalie ndugu zangu na yoyote ambaye yuko katika sehemu ya maisha yangu mimi ambao nahisi kwamba huyu mtu alikuwa anakutegemea.
Basi usiki katika kumtetea haki.
Kama umeamua kujitoa kafara mwenyewe, mimi sihusiki. Mungu shahidi, kitanda chenye shahidi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ili tunaliongea unaweza ukauona kama mchezo kwenye television unaotazama, lakini litakapoweza kutokea na kutimia, utauona kama mchezo wa chumbani kitandani unavyoendelea. Ni kila jambo litakalohusika litahusika na kitendo. Iwapo utashindwa kusimama na kuisaidia familia yangu, mzimu wangu hautalala ukasinzia kaburini. Utasimama kama uliosimamishwa na utanena kama ulioweza kukatika sehemu za kinywa chake. Breki hauna kabisa, tutakufa wote. Fanya kama nilivyoweza kukubaliana na wewe basi.
Mpenzi wangu.
Safi. Wakati gani wapi sasa?
Niko nyumbani, kuna kazi kidogo nafanya hapo.
Wow. Unaweza ukaiacha mara moja na kuhitaji. Kuna shida sana.
Yaani mama hayupo afu yangu, afu mbona ghafla hivyo mpenzi wangu? Sio sema kesho tuonane.
Kesho ya kesho na mapema. Ni yale ambayo tunayaweza, njoo. Njoo. Hata na shida.
Okay, poa. Kama dakika 5 hivi nitakuwa nishafika hapo.
Really?
Yeah.
Oh, baby, love you.
Mke wangu, unajua kwamba wewe ndio kompyuta yangu. Yaani natembea huko ninapotembea, lakini najua kabisa ushauri mkuu uko nyumbani. Sasa muda ule ambao nilikuwa nimekaa, nikapigiwa simu na yule jamaa. Ah, nimetoka hapa basi mkuku mkuku, kajua mwenzangu ananiletea nini? Kajua kitu cha maana. Ah, kufika pale bwana, anambia bwana, mwenzangu, nimekaa nimetafakari, bora bora tu nijitoe msukule.
Mume wangu, mambo mazito haya. Ila usikute mwenzangu yule anakutega. Angekuja 18 zake akunasa. Sasa cha msingi, usikubali wala usikatae. Katikati.
Kamna. Sasa hiyo ndio upande mrafiki. Sasa huo ushauri mzuri kama mke wangu kupenda sana. Tena kupata mwanamke kama wewe kwangu ni bahati. Yaani wewe ni kichwa. Tena sio kichwa cha mchezo mchezo, ni kichwa. Kwani mimi nimeoa mke na nimeoa mwana mipango.
Alafu yaani huyo mtu akishakubali kutolewa kafara ukafanikiwa mume wangu, mimi naomba tununulie gari.
Unajua mke wangu ni ajabu sana. Yaani gari. Yaani nitakununulia gari. Nitakununulia mapikipiki kama ile pikipiki la Paulo niliona pale la Togo. Nitakununulia ile hata matatu manne wewe upendeze sana. Mtoto muda wote unamkia wacha na mda jicho pale kushangaa jini na kuambia anatoka msukule. Ah, ndo mama. Unakupenda wewe, hujui tu.
Toka hapo.
Na yote kwa sababu maisha tu hapo. Na maisha kama tunajua sana.
Mrembo, fanya vizuri sana kukuchagua. Moyo wangu unakufurahia sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Nakupenda kuliko neno lingine. Moyo wangu, busara zangu, fikra zangu na matendo yangu yanakuangalia sana. Ninaotamani kukufanyia hata robo ya yale ninayotamani kuyafanya sijaweza.
Inakuwa ni swali zito sana kwangu. Unaridhishwa na mimi?
Unajua mimi sikuelewi kabisa leo. Unaniweka katika mafumbo. Nieleweshe basi. Kwa
Wewe ni ua na tunda jema sana, lakini nina haya machache nataka kukuambia. Mimi nasafiri safari mbali, kurudi kwangu si leo wala kesho. Ninachotaka nikueleze ni kitu cha msingi sana. Kama kweli unanipenda, usiache kuangalia familia yangu, usiache kuwa karibu na familia yangu kisa unione, kisa niko mbali na wewe, au kutokana na vishawishi vya wanadamu. Usifanye. Leo ninakupa ruksa, kila kitu utakipata kasoro mwili wangu na sauti yangu. Ukihitaji mahitaji yoyote, nenda pale ofisini, mweleze rafiki yangu, atakusaidia na kidogo atakachokupa. Usisite pia kuangalia na familia, kama iwapo watakuwa na tatizo, wamechelewa kupata msaada, basi kile utakachokipewa shiriki nao. Sikuwa nimebahatika kufunga ndoa na wewe, lakini nakuona kama niliyefunga ndoa na wewe, ndio maana ninakupa majukumu haya.
Jana ulikuwa uko serious kweli?
Na hivyo
Maana jana ulivyoniambia ile swala kwa kweli zimekosa raha kabisa. Jana nzima hiyo. Yaani hakuna ninalolifanya zaidi ya kufikiria. Nikitoka pembe hii naenda pembe hii, nikitoka pembe hii naenda pembe hii, mpaka mke wangu akawa ananishangaa. Lakini bado jibu sijapata.
hilo swala la mke wako pale mijani, na hilo swala la umetoka pembe hii umeenda pembe hii, umetoka pembe hii umeenda pembe hii, ng'ombe wanne ushapata. Alafu swala lako limekaa kinafunafu sana. Wewe umekuja kunichunguza mimi, sio?
Hapana ndugu yangu, unajua pesa nazipenda. Sana nazipenda kuliko na hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Ila mimi nakupenda zaidi ya pesa ndugu yangu.
Kwa wewe akili yako inakutuma kwamba mimi nakufa ili kusudi upate pesa. Ukae uenjoy ufurahie maisha, si ndio? Kumbuka kutoka katika nje ya ahadi ambayo tuliwekeana. Lile ni agano. Na ukithubutu kutoka nje ya agano lile, ujue na wewe utalifuata.
Ah, hizo pesa ningezipata mimi ndo wa kwanza kufaidika. Lakini mwisho wa siku sasa bado itakukumbukumbu, bado nakukumbuka wewe. Nakumbuka wewe una thamani kwangu kuliko pesa. Sasa unaponiambia eti agano tulilopanga, sijui pesa nini na nini eti.
Wewe mnafiki. Sasa wewe kama sio mnafiki, ondoka na ukalishikilia agano tuliloweka.
Pia takiwa tukae tutafakari kwa umakini. Si swala jepesi kiasi hicho.
Toka wakati ukifika nitakuja. Toka.
Ah, ila fikiria mara mbili.
Toka. Ujio wetu sisi hapa sote wawili usikupe mashaka sana, wakufanya ukajiona mnafiki kwa yale matokeo ambayo yanaweza kutokea, au ikakufanya kwamba ukajifikiria vitu vingi, lakini ninachotaka kukuhakikishia ni kwamba niamua mwenyewe kwa moyo wangu, kwa fikra zangu, Ila ninachokuomba mtaalamu, tuweze kukubaliana nacho hiki basi kiwe cha kweli. Nimefanya ili kusudi familia yangu iweze kupata. Najua kwao itakuwa ni huzuni kubwa sana kwa ndugu, hasa baba yangu, mama yangu. Ila hili ninalolitegemea mimi kwamba litakuwa faraja kwao ni agano ambalo nimelifunga na ndugu yangu. Mimi niondoke, yeye afanikiwe, wazazi wangu wapate amani. Sio ni faida ya mimi kuwepo, wao hawana chochote wanachokipata. Lakini vile vile pia nikuulize kwa mara ya mwisho na kukuhusia kwamba hilo tunalolifanya na nimeridhia kulifanya hivyo, usije kuwa na nguvu tu, nguvu tu, nguvu tu ya kuniua mimi basi, lakini nguvu ya mafanikio isiwepo. Naomba yani, kama ipo nguvu ya kuniondoa mimi basi niondoe mimi basi, na hiyo nguvu pia ya mafanikio iwepo. Mimi nimekuja kwako ndugu yangu, ni kwamba mimi ndio niko tayari kufa.
Safi sana. Binadamu wachache sana wenye moyo kama wako. Walikuwa kipindi cha Musa, kule akafanikiwa. Wewe ulivyoamua wewe mwenyewe kuliko wewe ungemzunguka huyu au huyu angekuzunguka wewe. Nafsi ya mmoja wapo ingebaki na, lakini kwa sababu wewe umeamua mwenyewe, huyu atafanikiwa kuliko hata unavyofikiria. Sasa kinachofuata ni mimi hapa nifanye kazi yangu. Sasa utafuatisha maneno yangu. Unaitwa nani?
Joshua.
Joshua bin Nani? Utasema mimi Joshua bin Joshua nimekubali kujitoa kafara
Jitoa kafara.
ili Mbaraka Awazi
Mbaraka Awazi.
afanikiwe. Nimeamua kwa hiari yangu.
Nimejitolea mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Sasa nisikilize. Nasikia huyu Daro huyu ameshaanza kufanya kazi. Wasikilize masharti yangu. Toka hapa nje. Usiongee na mtu yoyote. Hata mtu akikusemesha usimjibu. Kingine usigeuke. Nenda naye huyu bwana moja kwa moja mpaka kwenye frame yenu ya biashara. Muingize ndani ya kufunga. Mwache humo ndani ya siku 7. Ngapi? Ukitoka hapo usifanyeje? Siku ya 7 nenda kafungua. Ukishafungua chochote utakachokiona njoo uniambie.
Nisichukue jina lake.
Usichukue. Ukifungua utakachokiona tu njoo hapa ili tuendelee na awamu nyingine itakayofuata. Zingatia sana masharti yangu.
Wewe inaniuma sana, huyu ni rafiki yangu. Kwa sasa sijui anapata mateso gani kwa leo. Mimi ndio nililala kwa kitanda. Hapana. Sijaridhishwa na hii.
Mume wangu, utaendelea kuumia hivyo mpaka lini? Na hili swala kama kutokea lishatokea. Eh? Unalea usiku huu. Mwisho utafurahisha majirani.
Inaniuma mke wangu, mimi inaniuma. Yule ni rafiki yangu mimi. Sio kirahisi kama hivyo unavyofikiria.
Unajua mume wangu kama unajisikia vibaya. Kwa hiyo nadhani kulia ndio suluhisho la swala lote unalotafakari hapo.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ah, wako wapi?
Yaani imefika sasa hivi. Dakika 3-4 hivi. Sema sio mara yangu ya kwanza kuja. Mwenyewe baba akanituma tairi. Na siku ya tatu nakuja na kuta wamefunga.
Na mimi ni kawaida yangu huwa nakuja kuwatembelea mara kwa mara. Lakini leo kama siku ya tatu ya nne nao sijaona. Kuna harufu naisikia. Umesikia harufu?
Sikia.
Harufu kali, nawezaje kuvumilia hii harufu? Harufu kali. Eh? Unawezaje kuvumilia? Kuna harufu kali, sijui kinyesi, sijui kitu gani. Au wamekunya hawa vijana humu. Harufu kali sana. Tazani gari ya taka au maji machafu, maji taka yamemwagwa humu ndani.
Inatokea.
Sasa unajua unaitwa nani wewe?
Naitwa Esther.
Esther. Umeokoka? Ah. Sasa unajua mimi kawaida yangu vijana wangu kama hawa huwa nakutana nao na kuomba mara kwa mara. Nawaombea mara kwa mara. Lakini pia ni kawaida yangu kuja katika sehemu ya biashara kama hivi kuomba ili eneo. Unajua kuna wanadamu wao wamekaa kwa ajili ya kuhakikisha wenzao wanakuwa maskini au hawasongi mbele, hawapati mafanikio katika maisha yao. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu, na ndio kazi ambayo Bwana alioniitia, na hiyo kalama ya uombaji Mungu amenipa, kwa ni wajibu wangu na mimi kusimama katika nafasi yangu na kuwaombea vijana kama hawa. Na mazingira tunayokutana nayo ndo kama hivi, yani harufu kali, wakati mwingine hivyo wanafukuzwa. Kwa hiyo nitaomba kwa dakika chache ili niweze kuomba kwa ajili ya hili eneo, ili niweze kuzidi kuteka ngome ya eneo hili. Mungu aweze kupatawala, Roho Mtakatifu aweze kupatawala, apalinde, malaika washuke wazidi kupalinda, lakini zaidi ya yote milango ya baraka ikaweze kufunguka juu ya biashara yao hawa vijana. Kwa hiyo nitaomba tu kwa dakika chache sana, si mbaya pia tukashirikiana wote kwa pamoja tukaliombea hili eneo hata kama wao hawapo. Kwa imani yetu ninaamini ya kwamba Mungu atakwenda kufanya kitu katika biashara yao, na pale walipo popote, naamini ya kwamba mkono wa Mungu utawagusa. Amen. Basi acha tuombe. Baba, tunakushukuru mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Hakika wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu. Ni majira mengine tena Bwana. Uba. Ndio.
Karibu.
Za siku tatu.
Usalama?
Mbona muonekani?
Tupo.
Unajua takriban kama siku mitatu hivi sijawaona. Kanisani sijawaona, lakini pia hata kwenye biashara zenu mimi hamfungui. Shida ni nini?
Mchungaji bora. Kwa sababu kabla ya wewe kuja pale kufanya maombi ilikuwa angalau tunapata 200 300. Lakini baada ya kufanya maombi pale unasema unaleta upako. Na ndio umeharibu kabisa. Sasa hivi pana gundu pale, pana gundu. Hapana upako hata kidogo.
Tatizo Muba, imani haba. Alafu haya mambo usifikirie kwamba yanakwenda tu kirahisi rahisi. Mambo ya Mungu ni magumu, sio kama ya mwanadamu. Usifikirie leo utaomba, kesho wateja wanamiminika. Kikubwa inatakiwa kwamba uzidi kusugua goti, uzidi kuomba. Unapoona hali mbaya, basi ongeza bidii ya maombi. Alafu kitu kingine, mimi nimepita jana pale usiku, nimekuta pamefungwa. Lakini kuna harufu nimesikia katika kile chumba, ni harufu ambayo tangu nizaliwe sijawahi kuisikia na wala sijapata kuiona ndani ya pua yangu. Kuna harufu kali. Hadi najiuliza hivyo wale majirani ambao wanazunguka ile fremu wanawezaje kuvumilia na ile harufu? Pana harufu kali, mavi sijui ni vitu gani vya ajabu katika kile chumba. Alafu nimemkuta binti wa watu pale anadai kwamba sijui alileta tairi ya bajaji, sijui bodaboda baba yake alikuja pia kuchukua. Unaona? Lakini pia hajawakuta. Hivyo kwa nini msifanyie usafi kile chumba? Kwa mazingira kama yale mnahisi kwamba kwa harufu kama ile kuna mteja yote anaweza akaja?
Kuhusu swala la kufungua, sioni kama nina msingi sana, kwa sababu hata ukafungua wenyewe haupati chochote. Alafu huyo mtu anasema si kaagiziwa tairi na baba yake, huyo ni mnafiki, kwa sababu kipindi hao sisi tupo, wao hawapo. Tukifunga kama hivyo tunajifanya wanafiki. Swala la harufu, pale hakuna harufu aina. Ingawa jana nimepita, kweli sijafungua, lakini nimepita, hapana harufu. Na kama pangekuwa na harufu basi majirani wangekuwa tayari wameshanijia nyumbani na kuja.
Hata yule binti alikuwa analalamika kwamba pananuka.
Kwa hiyo yeye kama yeye nipe tu wazee mnajisi. Lakini pale hapana. Kwa sababu jana yenyewe nilipita, ingawa sijafungua, ila nimepita pale, hapana harufu kabisa, na majirani hawalalamiki.
Haya, na huyo rafiki yako yuko wapi?
Mimi naona kama unanipotezea muda tu.
Potezea muda.
Bora uende.
Sawa. Mimi naondoka. Lakini tu nikuachie ujumbe huu. Unatakiwa msimame katika hili, katika maombi. Vinginevyo hali itazidi kuwa mbaya zaidi unavyofikiria.
Lakini vipi, kulikuwa mbona hema?
Ni mtihani mzito sana. Niyatafuta lakini yanakunishinda.
Nani?
Hapo mtaani pana harufu, nakwambia sio uvundo huo unatoka hapo. Yaani pananuka kiasi cha kwamba yaani yai visa sio yai visa, karo sio karo, choo sio choo. Mtaa mzima sasa hivi wote unafahamu kwamba ndani kuna kitu kinanuka. Hapa ndipo sijui sura yangu nitaiweka wapi. Sasa nilichokuja kuuliza hapa ni vitu viwili. Kitu cha kwanza nataka nijue ule uvundo ni uvundo gani ili nifungue nifanye usafi. Lakini kitu cha pili cha msingi, kuna mtu ana kitu chake ndani. Sasa nafanyaje?
Yaani hata itokee nini usifungue. Usifungue kabisa. Yaani usifungue. Leo ndo kwanza siku ya tatu. Nimekuambia siku 7. Sawa. Usisubutu kufungua. Ukifungua umeharibu kila kitu. Yaani watu wanaposema ndivyo mafanikio yako yatakapokuwa makubwa. Vile vile wanapolalamika katika kuongea ndio hivyo hivyo mafanikio yako yatakuwa makubwa. Leo ni siku ya tatu, tumeongea siku 7. Vumilia hata mpaka siku 7. Ukifungua umeharibu kila kitu na usinilaumu.
Ile ile harufu inanuka jamani.
Ndio nakwambia itaisha yenyewe.
Sasa ni watu nishtaki lakini.
Leo siku ya tatu. Hakuna mtu wa kushtaki. Leo siku ya tatu, vumilia mpaka siku 7 ndio ufungue.
Zaidi ya hapo kufungua usimlaumu.
Ndugu mwenyekiti, sehemu yenyewe ndio hii hapa.
Ndio.
Hii sehemu kama unavyoona mwenyewe.
Yaani nasikia.
Harufu ni kali kweli kweli ndugu yangu.
Ndio.
Yaani da. Harufu kama mimi kifua kinanibana. Wala kile tuna ugonjwa wa pumu.
Nasikia hizo. Hapa sio ameweka mdudu gani hapa?
Sasa.
Si mnyama gani?
Sijui au ndio bidhaa wanazosema sisi expire hawezi kukompoza zenyewe zina hata step.
Sasa ukija si unajua anapokaa?
Anakaa mtaa wa tatu kule kule eti tatu kwa shina ubalozi ule si shina namba 3 kule unaitaga.
Ndio.
Kule kule juu kule.
Basi inahitajika tumfuate mara moja ili tuje tufungue. Hatuwezi kufungua peke yetu sisi.
Hakuna shida. Mwenyekiti, tuende huyo hapo. Ndugu yangu, ujio wangu hapa na mwenyekiti. Sehemu yako kuliko nyumba kupangisha pale. Sio majirani zako, sio wapangaji wenzako. Harufu inayotoka kwenye fremu yako ndugu yangu sio harufu ya kawaida. Hivi ujio wangu mimi na mwenyekiti hapa tunakuomba tukafungue pale ili hata wapangaji wenzio wale pale washuhudie kuna nini ndani. Maana kwa majirani yako ile fremu inayofuata kutoka wewe ile pale, si ndio? Imefungwa.
Lakini mwenye nyumba ndio unanibebea jeshi lote hili. Mimi sikulipa hela yako ya kodi.
Kijana, unamtambua kama nani?
Mwenye nyumba wangu amenipangisha frame kufanya biashara.
Mwenye nyumba yako.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa ujio wake kwamba pale wananchi wanalalamika, wananuka, pana harufu mbaya. Kwa nimekuja kwako ili tukafungue tuangalie ni kitu gani kiliopo mle ndani kinatoa harufu.
Mimi nina business sasa nataka nikafanye tena muhimu. Then nitakapomaliza mimi nitakuja.
Sikiliza. Sawa, hamna tatizo, lakini kila mmoja na kazi zake na kila mmoja na muda wake. Kwa hiyo tunaomba muda uliopo sasa hivi twende mara moja tukaangalie.
Sasa mbona mzobe mzobe namna hii?
Wewe twende, tunaenda.
Wewe na ustaarabu, mambo si ya amani haya.
Ni mambo ya amani,
Sasa huu mwenyekiti
Ah, fungua hapo.
harufu ni ya kawaida, mkaniambia kuna harufu. Kuna harufu imesambaa mji mzima, mtaa mzima unasumbuka na harufu. Mbona harufu ya kawaida?
Maana usikia harufu wewe.
Hiyo ni kwako ni harufu ya kawaida, kwa hiyo ni mateso.
Hii ni oili. Kwani mwenye nyumba mimi tumeongea mimi naye kwa mimi nataka nifanye kazi ya nini ya gereji? Ina maana
Hujakatazwa kuweka oili mchafu, oili zako weka vyote, lakini tunataka tujue kuna nini kinachotoa harufu kali.
hii ni oili chafu. Ndio maana inatoa harufu hiyo.
Basi fungua tuone.
Kijana, naomba fungua.
Kwani mwenyekiti hatuwezi kuzungumza ama mbona anazungumzika?
Naomba fungua. Naomba fungua. Unataka au nataka niite polisi sasa hivi? Ah, naomba mara moja fungua.
Haya mambo yanaenda kiubinadamu. Mbona unataka utumie unyama sasa?
Fungua mara moja, fungua.
Ubinadamu tunaomba basi ufungue, tumie kama ubinadamu basi fungua washe wangu.
Naomba fungua.
Kwa hiyo kuna shida ukifungua?
Fungua. Matatizo liko wapi?
Mpaka unachungulia eneo la kwako mwenyewe unachungulia.
Fungua, fungua, fungua.
Hamna kitu.
Fungua sasa.
Fungua basi tuone. Wewe kwa na ulichafu ungekuwa unaenda unachungulia mwenyewe, yaani eneo la kwako mwenyewe unaenda unapanga kweli.
Sasa. Halo. Halo. Sasa, hebu ngoja tuangalie kwa nyuma. Labda kuna mzogo kwa ametupa huko nyuma.
Maana mwenyewe hata uingiaji ndani unaona mwenyewe anaingia kujiacha.
Hebu ngoja tuangalie kwa nyuma. Twende tuangalie mara moja.
Unaona nini?
Kama amekufa mwenzio, anatangatanga sasa hivi na wewe wakufa tu.
Usifanye hivyo mganga. Sasa mimi kama yeye mimi nitakufa. Sasa mimi nitatimiza kipi ambacho yeye kaniachia?
Yaani sina cha kukusaidia tena, toka.
Kwa hamna mbinu yoyote ile ambayo unaweza kuitumia.
Nimekwambia nipishe, ondoka.
Please, please nakuomba lakini mwisho wa siku mimi pia ni nafsi. Na mwenzangu pia kaondoka bila faida yoyote. Mimi ndio nilikuwa mkombozi wa familia yake. Mwisho wa siku mimi napondoka vizuri kama naondoka na bima. Alafu mwisho wa siku sasa anatokea na sauti akiniita, nafsi yangu inazidi kuniuma.
Wewe. Toka.
Ustazi! Ustazi! Oh, salamu alaykum.
Ah, fresh mambo.
Sasa ukuta.
Ostadi kasafiri
Ameenda.
Zanzibar. Ah, hadi nitarifu. Ama Ah, kaka sasa hivi muda umeshaenda kaka.
Huwezi kufikiria kweli. Sasa ndugu yangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unisaidie.
Dua. Ah, kaka, siwezi.
Huwezi hata kidogo, hata kidogo tu.
Ah, mimi na hivyo vitu tofauti kabisa.
Hapo.
Karibu.
Moja, pili, samahani sana, naomba unisamehe kwa kebei na dharau ambazo nilikuwa nakuonea. Sasa hivi naiona thamani ya maneno yako ambayo ulikuwa unanena kwangu, lakini nikashindwa kuyasikiliza. Leo hii nina dimbwi la matatizo kiasi cha kwamba nimefika shingoni, sina pa kukimbilia, lakini nashukuru nimekutana na wewe njiani. Sijui nianzie wapi, niishie wapi, ila nitaongea kwa ufupi kwamba mimi na mwenzangu tulianza kwako tukitumainia kwamba Mungu ataenda kutusikiliza, lakini haikuwa kama tulivyotarajia. Tukaenda kwa ustazi, nao pia akafanya kisomo na pia haikuwa kama tulivyokuwa tunatarajia. Na sisi tulikuwa tunahitaji maisha mazuri. Kwa hiyo tukaenda kwa mganga, na hivi ninavyokuambia mganga akatupa masharti yake, lakini mpaka sasa hivi masharti tumeelezewa. Kwa mwenzangu alitoa.
Mbona ni habari mzito sana. Hivyo Muba ilifika hatua kabisa mnaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji na kutoana makafara tu ya kirahisi rahisi. Hivyo kumbe nyewe ni wapumbavu namna hii. Unajua mimi sikutegemea kwamba mna akili mbovu na yani sijui nikwambie nini. Hii habari hebu twende kwanza tukaizungumzie ndani. Ila hapa sio mahali pake.
Ila mimi naomba unisaidie kwa sababu mpaka sasa hivi sina njia yoyote ya wewe.
Mimi Muba sina cha kukusaidia. Kwa ni mataila. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, horiko sita la mshamba na makuru. Baba, Kwa mamlaka ya uweza na nguvu zako, ninateka eneo hili mfalme wa falme. Ninakwenda kinyume na kila nguvu zote za giza, nguvu zote za kipepo, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za kiganga, kila aina ya maagano na mapando ambayo yamepandwa tofauti na mapenzi yako Baba, ninakwenda kuyang'oa, ninang'oa na madhabahu yao, ninaharibu na madhabahu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, riko sika rabo shamba rabakulia bosika, damu ya Yesu ikawe. Ninamwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu mahali hapa, ninamwaga damu ya Yesu mahali hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za kichawi ninaziamuru kuanzia sasa, hazina mamlaka, hazina kibali mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninapakomboa kwa damu ya Yesu, ninapakomboa kwa damu ya Yesu, ninapakomboa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme wa falme, kila nguvu zote za misukule katika jina la Yesu Kristo hazina mamlaka. Kila aina vifungo vyote vya nguvu ya misukule ninavikata kata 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu njoo na wewe, njoo tuombe na wewe. Roho wa Mungu ananishuhudia kabisa kwamba niweze kuomba na wewe. Piga magoti, piga magoti, niweze kuomba na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ulio hai, Mungu mwenye nguvu. Yes. Oh, ribo sika rabo shanda rabakuria bosika. Oh, ribo boko bosika. Ninavunja, ninaharibu kila roho zote ambazo zimekwenda kumvaa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya maroho ambayo yamekwenda kinyume na mapenzi yako ninayafungua sasa, ninayafungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mapando yaliyokwenda kupandwa tofauti na mapenzi yako Baba, ninakwenda kuyang'oa sasa. Oh, rabo bosaka rabo shanda rabakuria bosika. Kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, oh, katika jina la Yesu Baba, uko bosika bosika. Oh, rabo boshanda rabakuria bosika, katika jina la Yesu, uweza na nguvu na mamlaka ya jina la Yesu, ninarejesha kila aina ya ufahamu ambao umekwenda kutekwa katika jina la Yesu Kristo. Ninarejesha kila aina ya ufahamu ambao umekwenda kutekwa mateka na nguvu za giza. Kila aina ya vifungo ninafungua, ninafungua, ninafungua na ufahamu wake, ninafungua na ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haya, funguka, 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 funguka. Oh yes. Ribobosika raboshanda rabakuria bosika. Kila aina nguvu za giza, nguvu za kiganga, nguvu za kichawi zikamwachie sasa, zikamwachie sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Ninauita moto, ninauita moto, ninauita moto, ninauita moto, ninauita moto. Yes. Haya, achia, mwachie, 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 mwachie. Haya, achia, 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 achia. Yes. Yes. Raba baba basika. Beba kila kilicho chako, beba kila kilicho chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, achia, achia. Moto, moto, moto. Raba basika raboshanda. Riba baba baba. Haya, ondoka, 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 ondoka. Yes. Achia, achia, achia. Nina yes, narejesha, narejesha ufahamu, narejesha ufahamu, narejesha ufahamu. Yes. Ondoka, ondoka, ondoka. Haya. Beba kila kilicho chako. Beba kilicho chako. Kila kilicho chako beba. Haya, ondoka. Ondoka, nenda ulikotoka. Nenda ulikotoka. Nenda ulikotoka. Kama baharini, kama ni mchikavu, kama kwa waganga. Yes. Ondoka. Achia. Ribo bosika raboshanda rabakuria bosika. Oh, ribo bosika. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Na mimi nafikiri katika hili lililotokea funzo la kutosha sana, lakini sio nyinyi tu, naamini hata pia kwa jamii ambayo inayowazunguka pia itakuwa imejifunza na itakuwa ni shuhuda kubwa sana katika jamii. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, mara nyingi shortcut si mzuri sana katika haya maisha. Oh, rikosika. Oh, rabosika rabushanda rabakurebosika.
Unajua, mara nyingi mwanadamu ni watu wa kusahau na kujisahaulisha. Watu wanamwacha Mungu na kufuata njia waziwazo wao. Wanashindwa kukaa na kufikiria kwamba wanavuta pumzi ni kwa neema ya Mungu. Wamezaliwa, wamekaa tumboni miezi 9 tumboni mwa mama yao mpaka wanazaliwa. Wanashindwa kusahau ni kwamba ni kwa neema za Mungu na uwezo wa Mungu na mamlaka yake, na kumuona kwamba Mungu hawezi, si lolote, si kitu chochote, na kuzifuata njia ambazo wao wanaziona kwamba zinafaa. Lakini tambueni ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu, hatobadilika, na uwezo wake utabaki kuwa vile vile, na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Utajiri wa mwanadamu ni wa muda mfupi sana, lakini utajiri utokao kwa Mungu ni wa milele na ni wenye baraka kuliko mnavyofikiria.
Kweli mimi nachukua fursa hii kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Pili kukushukuru wewe ambaye umeamua kunisaidia bila kutizama dini yangu. Na nimejifunza kwa muda mfupi sana, tena nimejifunza mambo makubwa kwamba wa kumwamini katika ulimwengu au chini ya ardhi hii na dunia kwa ujumla ni Mwenyezi Mungu pekee. Na tulikuwa ndani ya ardhi au chini ya ardhi, chini ya jua, juu ya mgongo wa ardhi, sote tunamtumainia Mungu ambaye Mungu ameumba mjusi, korongondo na vinginevyo vyote. Lakini sisi tulienda tofauti, tukataka maslahi yetu na matamanio yetu ili tuwe vile tulivyokuwa tunahitaji sisi. Kumbe Mwenyezi Mungu ametuweka hivi kwa makusudi yake. Lakini nashukuru kwamba wewe umenifunua ufunuo ambao mimi nilikuwa nimesahau. Unasema umenikumbusha na mimi nimekumbuka. Nashukuru kwa hilo.
Mtumishi, neema ya Mungu iliyokuu idumu. Nafsi yangu ni mtukuze Mungu daima. Yaliyonikuta ni makubwa, siwezi kuelezea. Maumivu yangu niliyoweza kuyapata kwa kipindi kifupi hicho yalikuwa ni makali kuliko maumivu ambayo nilikuwa nikiyaishi. Sina cha kumpa zawadi Mwenyezi Mungu, bali nina neno la kusema. Roho yangu, mwili wangu na nafsi yangu na vimuishie yeye. Niongoze sala ya toba. Roho yangu na maisha yangu yote nayamwishie Bwana.
Riko sikarabushandarabakuya busika. Ora bobosi ndarabakuya busika. Naomba nifuate haya maneno nitakayoyasema. Sema, e Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja mbele zako,
naja mbele zako,
mimi ambaye nilikuwa kiumbe dhaifu,
mimi ambaye nilikuwa kiumbe dhaifu,